Dakika 90 Mlandege ameweza kutetea ubingwa wake hapa uwanja wa New Amaan Complex.
Alofunga goli si Ndondo.
Niko na shabiki wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, kama alhamdulillah kabisa.
Uko vizuri? Mchezo bwana umetamatika. Bingwa mtetezi ametetea kombe lake. Umeutazamaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri mashallah, kusema kweli lazima tumpe pongezi sana bingwa mtetezi. Ametetea ubingwa wake kwa nguvu na kwa hali. Yani amekuja ameonyesha kama kweli nimekuja kutetea ubingwa wangu. Amekuja ameonyesha kama mimi ni kweli bingwa mtetezi, na amekuja Mwenyezi Mungu amemsaidia, amepata goli moja, ameweza kuzuia. Tuseme leo Simba tumepoteza.
Bwana, leo bingwa mtetezi, wewe alikuwini sehemu gani kubwa sana?
Hakuna sema watu nini? Hakuna sema watu nini, ila tu game, niseme ni game approach yao. Unajua lazima muheshimu mpinzani. Leo Mlandege game approach yao imekuja vizuri. Wamekuja wamekaa nyuma ya mpira kwa muda mwingi, lakini ukiangalia pia wamekuja wamejiangusha angusha sana kupoteza dakika. Yaani leo mpira umecheza dakika 70 tukauaga vizuri. Lakini yote kwa yote Simba tumepoteza, ndio mpira.
Umeyapokeaje sasa matokeo?
Nimepokea vizuri. Kaka hii si ndondo. Haya mashindano ndondo eti.
Ndondo Kapui.
Sasa kumbe nini? Awafunga goli sio mchezaji wao. Kwa hiyo hii ni ndondo. Katakaja leo kacheza. Kwa hiyo mimi kwa Simba tunafahamu mpira. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja kuangalia burudani. Burudani imekwisha, hatukupata matokeo ya ushindi. Yote kwa yote tunashukuru Mungu kwa sababu wachezaji wote wametoka salama, tukapambanie makombe mengine kwa mbele.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, ni moja kati ya wachezaji wa mashabiki hao ambao tayari wameshayapokea matokeo ya dakika 90. Tayari wameshapokea matokeo ya dakika 90 na niko bado na mashabiki hapa wa Simba ambao wao huenda kwa namna moja ama nyingine wataongea. Brother, kwema?
Kwema kabisa.
Tuko vizuri?
Ya kabisa.
Bwana, umetoka ndani hamna hata jasho.
Kichwa kwanza.
Matokeo hajakuuma ni?
Matokeo yameniuma sana sana, maana kuna nyingine henzi wanagusa wachezaji lakini refa anapeta. Ndio
Unafikiri leo timu yako ilishikwa sehemu gani?
hamna sehemu moja iliyoshikwa, sema ndio upendeleo tu, maana bado marefari wa Zanzibar hawajui kuchezesha mpira. Kubwa anabeba tu timu zao za Zanzibar, yani wanafanya vyovyote ili mradi kombe libaki kwao.
Sio kama mashabiki wa Simba mlikuja na matokeo?
Hapana, hapana, lakini marefari wa Zanzibar I say, yani programu yao yote hii waiweke sawa kwa kweli da, maana
Kiufupi sasa, umekionaje kikosi chako toka mwanzo wa mashindano mpaka leo kwenye finali?
kikosi hatari kile. Naweza nikasema kile kikosi cha jeshi kabisa. Kikosi hatari kile.
Kinaenda nusu finali klabu bingwa? Kinaenda nusu finali klabu bingwa? Hakika.
Inshallah, inshallah kwa uwezo wa Mungu, inshallah.
Basi poa, haina noma.
Poa, asante sana. Shukrani.
Bana, pole sana.
Bless, asante.
Moja kati ya mashabiki hao ambao tayari wameshashuhudia mchezo wa dakika 90 ukikamilika hapa uwanja wa New Amaan Complex. Mzee wangu, tuko vizuri?
Vipi kwema, vipi hali?
Salama?
Kwema.
Kwema kabisa?
Kama kawaida. Tumeenjoy mpira. Mpira ametokeza beti lake ile kwa la tukubali. Tukubali Mlandege kwamba siku yao moja ya kwanza imeisha. Wamefanya msherekea kama ilivyo, na si kama Simba hatuna doubt. Lazima tukubali kama vijana wamejitahidi. Tumeona maingizo, wamejitangaza kama Zanzibar wamejitangaza timu yao Mlandege, tunaona kidogo wako vizuri.
Sehemu gani ambayo wewe unaona Mlandege waliwashika?
Kwa kweli ni timu ambayo ni kupania kwa sababu Mlandege ukiangalia kwenye ligi kuu ya Zanzibar ni timu ambayo inaonekana kama iko dhaifu kimpira. Lakini kwa sababu mashindano kama haya kidogo kuna klabu kubwa za Simba, Yanga wanapata kujiuza na wao. Wanapata kujiona, wanapata kujiuza. Hii ilikuwa ni mechi ya mauzo kwa Mlandege. Sio kama mechi Mlandege walikuwa vizuri sana. Ni mechi ya mauzo kwa wao kwamba waingie kwenye soko la kimpira. Lakini ukiangalia Mlandege kwenye ushindano wa kimpira Zanzibar hawako vizuri.
Lakini mpira leo umeenjoy.
Wameenjoy kwa sababu Mlandege mpira ni enjoy na Mlandege ndio soko lao hili.
Wewe hapo mpira wa leo umeenjoy.
Yaani wakikosa Mapinduzi Cup Mlandege hawana soko jingine. Hili ni soko lao la kwenda kujiuza, kwenda bara, kwenda Kenya, kwenda Misri.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haina mbaya.
Pole sana.
Asante sana, tuko pamoja.
Dada, mambo? Fetete, fetete, fetete. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Pole.
Shapoa. Ndio football.
Bwana, hali ilikuwa ni tete.
Vibaya mno.
Mlikwama wapi?
Kikubwa ni mbinu tu, wametuzidi mbinu, wamepata nafasi wameitumia.
Okay.
Sisi tumepata nafasi tumeshindwa. Kwa sababu tangu kipindi cha kwanza tulionyesha udhaifu. Hatukucheza mpira tuliocheza kipindi cha pili tena ni mwishoni.
Okay.
Sijajua ni shida ni nini. Yaani kwamba tunacheza kipindi cha kwanza kibaya, kipindi cha pili kizuri. Kwa hiyo wametutumia madhaifu yetu. Mara pili wameamka, wamejua tunawaweza.
Okay.
Hakuna mdogo kwenye football. Ndio maana zikae kwa dakika 90. Wangekuwa wadogo wale wangekuwa dakika 25.
Kwa hiyo siku zote tuuheshimu mpira.
Inavyoonekana matokeo ya leo imewauma sana kwa sababu mlikuja na matokeo. Yaani wana Simba mlikuja na matokeo uwanjani, kila mtu ukimsikiliza akwambia leo amekufa goli nyingi, goli mbili. Leo amekufa goli nyingi, goli mbili. Hamweki zile kanuni za mpira zile.
Siku zote unaambiwa kuna mtu anajiombea mabaya. Na kuna kauli wanasema usikate tamaa mpaka siku ya kufa. Hiyo maiti yenyewe ikate tamaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nakuja huku Mlandege atanifunga. Au nakuja kusema mimi sijui itakuwaje. Lazima nijiamini. Siku zote maisha ni kujiamini. Hata wao Mlandege walisema wa Simba sisi tunawaweza. Ina maana wamejiamini. Kwa hiyo hakuna kikubwa mbele ya Mungu. Sijui unanielewa?
Au mmekwepa yale maneno mnayosema ukichukua ubingwa wa Mapinduzi basi kombe la NBC huku unakosa.
Hamna, sio kweli. Sisi tumefungwa kifootball, wametuzidi mbinu, wametumia makosa yetu ya kimchezo, wametuadhibu, wamekuwa mabingwa.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Asante.